Hivi ndivyo ambavyo miili ya waandishi wa habari wa Channel 10 na Star TV ilivyowasili katika hospitali ya rufaa ya Sokoine, hususan katika chumba cha kuhifadhia maiti mara baada ya kuwasili kutokea mkoani Pwani. Muda mchache baadaye, mwili mmoja wa mwandishi wa habari wa Channel 10 ukaondolewa na kupelekwa katika msikiti wa Bomolea kwa ajili ya ibada ya maziko, na kisha safari ikaanza ya umbali wa takriban kilomita 35 hadi kufika eneo la Mchinga ambako ndiko kijijini kwao na maziko yalikofanyika. Mara baada ya kuwasili hapa, ni vilio, simanzi na majonzi ndizo ambazo zimetawala kwa ndugu, jamaa na marafiki. Katika maziko haya viongozi mbalimbali wa serikali na chama wameshiriki, na hii ndiyo kauli yao.
Sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kuondokewa kwa ndugu yetu huyu Nanda, na kimsingi mimi ni kati ya watu wa mwanzo ambao walipata taarifa usiku ule wa saa 7. Hatukulala. Nanda wakati wote ulikuwa ukimhitaji, iwe usiku iwe mchana, kwa kazi yoyote anapatikana.
Hatuna lolote tunaloweza kulifanya kwa hili ambalo limekwisha tokea.
Unapokosa mtu muhimu katika familia, basi ufahamu umeshapata tabu. Unapokuwa na kikundi cha watu ambao wazuri, basi wanajidai mzee, unajua mimi nina watu, hata kama una jambo lako ukiwaambia mimi nina shida kadhaa, basi mara moja watu wale wanakukimbilia na wakakuawini katika vile wakasema kwamba wakusaidia maana yake.
Mkurugenzi wa African Media Group Shaban Kisu ameeleza namna alivyopokea taarifa za vifo vya waandishi wawili akiwemo mfanyakazi aliyekuwa mwakilishi wa kampuni hiyo mkoani Lindi.
Kweli ni jambo la kusikitisha. Hawa ni watu kutoka tasnia yetu ya habari. Kwa hivyo tasnia ya habari imepata pigo kubwa kwa kuondokewa na wafanyakazi wawili, lakini kwetu Abdallah Nanda alikuwa ni kijana mahiri, kijana hodari na mtiifu, mnyenyekevu, aliyependa kazi. Hakika tumepata pigo kubwa kama Africa Media Group, lakini hatuna jingine la kusema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimia.
Maziko haya pia yamehudhuriwa na waandishi wa habari kutoka mkoa wa Lindi na Mtwara ambao wanaeleza ni kwa namna gani walimfahamu Abdallah Nanda ambaye alikuwa mwakilishi wa Channel 10.
Sikitiko makubwa kwa kuwapoteza wanahabari ambao tulishirikiana nao kwenye kazi kila siku, kila saa.
Kumzika mwenzetu ametangulia mbele za haki na tumeweza jukumu hili la kumzika na kumstiri mwenzetu, lakini pia kesho atapata nafasi ya kumwaga mwenzetu pia Josephine Kibiriti.
Kufanya nao kazi kwa uadilifu mkubwa. Kwa tukio hili kwa kweli nimejawa na simanzi kweli.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Kibiti Protasi Mutayoba anaeleza namna ajali hiyo ilivyotokea.
Kwa hiyo walivyofika katika eneo hilo yakawa yamegongana, lakini bahati mbaya dereva wa lori amekimbia na tunaendelea na juhudi za kumtafuta ili kujua ni kitu gani, kwa sababu yeye ndiye anaweza akatuambia nini kimetokea. Tukio hilo ni la ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili ambao ni waandishi wa habari wa vyombo tofauti tofauti, lakini pia imesababisha majeruhi kwa abiria mmoja ambaye yuko hospitalini ya kituo cha afya cha Ikwiriri akiendelea na matibabu.
Abdallah Nanda ameacha mke mmoja na watoto wawili. Hii ndiyo nyumba ya milele ya mwanahabari mwenzetu Abdallah Nanda. Amepumzishwa hapa, hatutamwona tena. Tumepoteza mwanahabari, tumepoteza kijana hodari. Hapa ni katika kijiji cha Mchinga, ndiko ambako alizaliwa, lakini katika mihangaiko yake yote amerejea tena hapa na hatutamuona tena. Hakika hatutamuona tena. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ninaitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.